Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, Mungu ametupa zawadi ya usingizi, na usingizi ni mtamu. Na ili kukoleza utamu wa usingizi, tunaununulia godoro zuri, tunatengeneza kitanda kizuri na kikubwa. Sisi mapadri tunalalia vitanda vya futi 3 kwa 4 vidogo. Ninyi wa ndoa mnatengeneza futi 6 kwa 6. Halafu usingizi tunautengenezea chumba kizuri. Madalali wanapokuja kutushawishi tupange chumba, nakwambia hiki chumba kizuri, self contained, choo na bafu ndani, kuna sitting room, na mtu unashawishika unaenda kuchukua. Halafu chumba hiki, kwa sababu hali ya hewa ya Dar es Salaam kuna vipindi vya joto, chumba ukiwa na uwezo wa kawaida unanunua feni ili usingizi ukolee, na kwa wale wenye uwezo wananunua kiyoyozi ili usiku asiwe na shida. Halafu ndani ya kitanda tunaweka neti, kwamba ukiingia kitandani wewe ni fofofo mpaka asubuhi. Na usingizi huu, mazingira mengine, siku moja nilienda kwenye ibada ya Umoja wa Makanisa. Sasa tukaanza kutambulishana, Father Beno, Father nani. Akatokea mwinjilisti mmoja, kabla hajatambulisha akawa anapita mwanadada mwanakwaya, akamwambia, Father, ule ndio usingizi wangu. Manake mkewe ndio usingizi wake. Kwa hiyo kwa kifupi, usingizi ni kitu kizuri na kitamu sana, lakini hatari ya usingizi ni moja. Kuna mambo yanayoendelea kwenye maisha huyajui, na ukiuzoea usingizi muda wote, kuna hatari ya kupotea. Katika masifu ya asubuhi tulichukua sehemu ya somo la waraka Mtume Paulo kwa Warumi, ile sura ya 13, ambao unatuambia sasa ni wakati wa kuamka kutoka usingizini, na siku hii haipaswi kutujilia ghafla kama wezi. Ni maneno mazito na magumu ya kutuondoa katika usingizi. Ni maneno ambayo sura ya 13 waraka kwa Warumi na mstari wa 13 ni maneno yaliyomchoma Mtakatifu Agustini katika ujana wake. Agustini alikuwa anaishi maisha ya ajabu, anajirusha. Vijana wa sasa hivi tungesema alikuwa na vibe, anajirusha huku na kule. Lakini siku moja akasoma maneno alitokea mafunuo, akasema chukua usome tololege. Na Agustino akachukua maneno hii ya waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 mstari wa 13, akaona kwa hakika yuko katika usingizi. Maisha hayapaswi kuishi kwamba ponda mali kufa kwaja, ni lazima urudi nyuma uzingatie. Kwa wapendwa, na sisi ni lazima tutoke katika usingizi wetu. Kanisa limetuandalia kipindi muhimu sana cha Majilio, majuma haya manne ya neema, ili tuangalie maisha yetu. Je, tumezama katika usingizi wa maisha? Maisha ya wewe binafsi, labda maisha ya jumuiya, lakini maisha ya dunia, kwa sababu dunia inaathiri kila mmoja wetu. Kipindi hiki cha mwezi wa 12 kwa mataifa mengi na dunia nyingi ni kipindi kama cha furaha na starehe, kipindi ambacho watu wanafunga mahesabu yao, Wafanyakazi wanapewa bonasi zao wakapumzike na familia zao. Sasa ni kipindi ambacho kinatupeleka chini katika maisha ya kawaida, na bahati mbaya ni kipindi ambacho kinapoangukia Christmas, dunia imeifanya biashara hii sikukuu. Tutanunua miti ya Christmas, tutapamba mapambo vitaa vitaa, na tutakula vyakula vizuri, na tutaona maisha yapo tu. Christmas itakuja itaondoka. Lakini kanisa limetuambia kipindi hiki kinaitwa Majilio. Kinaitwa nini? Majilio. Tunasubiri ujio wa Bwana. Bwana anakuja, atahitaji kuangalia hesabu tulizofanya, kama Paulo anavyoambia Wakorinto, somo la pili tulivyosikia, haipaswi Bwana atujilie na tupokee hukumu. Huyu Kristo ni mwaminifu, na uaminifu wake tulisikia wiki iliyopita katika Injili ya Mathayo ile sura 25, nalikuwa na njaa mkanipa nini? Chakula. Nalikuwa na kiu mkanipa nini? Maji. Kwa hiyo mnapoishi, tizameni maisha ya wengine, mahitaji ya wengine, ili msipokee hukumu. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi cha kumsubiri Bwana katika nafasi mbili. Ya kwanza, Yesu anayekuja katika ile mara ya kwanza kama alivyozaliwa, tutafurahi. Lakini sehemu ya pili muhimu sana, anapokuja mara ya pili atakuja kutuhukumu. Kwa ni lazima tuondokane na usingizi, tusipigwe ganzi na usingizi na haya yanayoendelea. Haidhuru ni mazuri, yanapendeza. Miaka tulioishi sisi zamani, tulikuwa na gazeti moja, tulikuwa na redio moja Tanzania. Lakini vijana wa sasa wanapata changamoto kubwa katika utandawazi. Tushapigwa usingizi wa utandawazi. Mmoja anakaa Mbagala Kiburugwa, anakaa Tandale kwa Mtogole, anakaa Vikindu kule uchochoroni, ana kasimu kake kakupangusa. Kijana mdogo sana, hana kazi, amekaa kwenye kajumba kabovu, lakini anafurahi katika usingizi. Huyo kijana anaweza kukutajia wachezaji wote wa Manchester United, wa Man U. Na leo anasema leo tunacheza bana, leo tunawapiga. Tushapigwa usingizi wa dunia kwamba tunajiona sawa na wa dunia nyingine, lakini wewe ni wa Mbagala Kiburugwa, wewe ni Tandale Mto Gole. Kwa hatari ya usingizi ni kuvamia hata wakati mwingine mambo yasiyo ya kwetu. Tunavamia mambo yasiyo ya kwetu. Sasa tukeshe vipi? Tuondoe usingizi namna gani? Somo la kwanza, Nabii Isaya ametuambia jambo muhimu sana. Wale waliokuwa wakaidi, wale waliokuwa wamemwacha Mungu kwa muda mrefu kabla ya uhamisho wa Babeli, walikuwa wamemdharau sana Mungu. Lakini leo wanasema, wewe Mungu ni baba yetu, sisi ni udongo mikononi mwako. Lugha inabadilika kabisa, wamezingatia. Anayeondoka usingizini anazingatia maisha yake kwamba sasa nina baba, mimi ni mdogo mbele ya mikono ya baba. Somo la kwanza tumechukua sura ile ya 63, kwa sababu kitabu cha Nabii Isaya kina sehemu kama tatu. Kuna Isaya ile ya mwanzo wakati wana wa Israeli hawajaenda uhamisho wa Babeli, unaona nabii anakuwa mkali sana. Lakini tunapofika sura za 50 wako uhamishoni Babeli, na tunachukua ile sura ya 53 ya mtumishi mwaminifu wa Mungu tunayesoma somo la Ijumaa Kuu, tunaona anapigwa, anavumilia. Lakini 63 na kuendelea ni sehemu ambayo wamerudi sasa baada ya uhamisho, na wamerudi nyumbani, wanaangalia magofu, wanaangalia hekalu sio zuri tena, wanajiuliza haya yote yalitokea kwa nini? Kwa sababu sisi hatukumtambua huyu Mungu kama baba yetu. Hatukutambua kwamba sisi alituumba na akatupa zawadi ya maisha haya, tukamwacha, na ndio maana tukaenda kuadhibiwa kwa miaka 50 kule uhamishoni Babeli. Kwa somo la kwanza Linatuonyesha wana wa Israeli wametoka usingizini, wameacha usingizi wao wa maisha ya kawaida, sasa wanataka kuunganika na Mungu aliye hai, Mungu aliye Baba, Mungu aliyemuumba, na hapo wanaona ndiyo kimbilio lao. Na sisi somo la kwanza litukumbushe, twaweza kuwa na kazi, twaweza kuwa na familia, twaweza kuwa na marafiki, lakini tujiulize mara kwa mara, haya nimeyapata kutoka kwa nani? Na kwa nini niliyapokea mimi? Waswahili wana msemo mmoja, aliyekupa wewe ndio aliyeninyima mimi. Wakati mwingine kaa, tulia, angalia, mbona mimi nimeenda shule, mbona mimi nina kazi, yule hana chochote, yule hana watoto. Zingatia, na ukizingatia utamshukuru Mungu. Ukizingatia utamrudia Mungu mara kwa mara kwa sala zako. Paulo anawaandikia Wathesalonike ile waraka wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, salini daima mkitambua kwamba haya mema mliyopokea hamkuyapokea kwa mastahili yenu, ila kuna Baba. Sisi ni udongo katika mikono yake. Anaweza akatufinyanga tukawa na ulemavu, anaweza akatufinyanga tukapata ajali, anaweza akatufinyanga leo tukakosa kazi, lakini tumewezeshwa na Mungu. Kwa hiyo ndio siri ya somo la kwanza, tugutuke, tumrudie Mungu. Kisomo la Injili linatuambia sasa kesheni, sasa tukeshe, tukeshe tukijua kwamba Mungu atakapokuja atatudai tuna nini mkononi. Sasa wapendwa, kwa kifupi niombe tupitie namna ya kukesha, namna ya kukesha, na nigawe katika sehemu tatu. Ya kwanza, namna ambavyo vijana tunapaswa kukesha. Sisi vijana, wanakuwa si vijana eh? Je, si vijana eh? Sasa namna gani ya kukesha kama vijana kipindi hiki cha Majilio? Namna ya kukesha kama vijana, ya kwanza, tenga muda, jiondoe kutoka kwa marafiki. Waache shoga zako, waache rafiki zako hata siku mbili, ubaki peke yako, uyaangalie maisha yako. Hivi mimi ni nani? Nani aliyeniumba? Wazazi wangu ni kina nani? Nimekuja hapa duniani kufanya nini? Watenge rafiki zako hata siku mbili, utakaweza hata wiki nzima, kaa peke yako. Sasa mara nyingi marafiki wanatupoteza. Msafara wa mamba na kenge wamo. Kuna watu ambao kama vijana wanasafiri kama kenge, hawana utambuliko, hawana nguvu, hawazitambui karama zao, kwa sababu kila siku na marafiki, kuanzia asubuhi mpaka jioni yeye na rafiki. Wakati rafiki anatengeneza ya kwake, wewe unabomoa ya kwako. Kwa hiyo kama kijana, la kwanza, hebu weka majilio hii, tenga siku mbili tatu, hata ukiweza wiki nzima, kaa peke yako. Na ukikaa peke yako kama Wanaisraeli, utagundua nguvu na madhaifu yako, nguvu na madhaifu yako. Katika nyakati zetu vijana, ambapo masaa 24 siku 7 za wiki 24/7 tuko katika mtandao, ninashauri zima data. Zima nini? Zima nini? Hata watoto wanajua zima nini? Kwa sababu watoto wanajua ukimpa smartphone kama data imezimwa, anajua namna ya kuwasha data wapi, anaenda kwenye games, sio eh? Si watoto wanacheza games eh? Wanajua watoto. Sasa mitandao ni usingizi mbaya sana, unatufanya tumeze ya nje ya watu wengine, tumeze yaliyo machafu, tuingie katika ushabiki, halafu baadaye tunapungua ndani yetu. Fanya mtindo wa maisha, wakati mwingine usiku, wakati mwingine ambapo uone hakuna haja, zima data. Uwe na muunganiko Get connected to yourself, yani uunganike katika nafsi yako, katika maisha yako. Vijana wakati mwingine wanaogopa kuunganika katika maisha yao kwa sababu wanaona kuna dhambi, kuna ubaya, kuna kuharibu. Zingatia kama mwana mpotevu. Mwana mpotevu naye alipotea, aliharibu, lakini alipokaa chini ya maganda ya nguruwe wanayokula nguruwe, akazingatia, akasema, nyumbani kwa baba yangu kuna wafanyakazi wengi wanakula na kusaza, na mimi nakufa hapa kwa njaa. Nitarudi kwa baba yangu, nitamwambia nimekosa mbele ya Mungu na mbele yako, sistahili kuitwa mwanao tena. Kwa hiyo kuzingatia ni kuzima data. Tengeneza nidhamu ya simu uitumie na simu isikutumie wewe. Simu uiongoze na simu isikuongoze wewe. Wewe washa simu, lakini simu isikuwashe wewe katika maisha yako. Kwa hiyo vijana, kuzingatia ni kutengeneza nidhamu, nidhamu ya kumsikiliza sasa Mungu, nidhamu ya kusikiliza hata moyo wetu umeharibu wapi, umekosea wapi. Waswahili wanasema kukosea sio kosa, bali kurudia kosa. Kwa vijana, zingatieni hilo. Mawili tunawapa mawili. La kwanza, angalia rafiki zako. Hebu muda fulani wape nafasi wakae kwao na wewe ukae peke yako. Najua inatisha sana kukaa peke yako, inatisha sana. Sio kwenu nyinyi vijana, hata sisi mapadri, watawa, inatisha sana kukaa peke yako, kwa sababu yatakuja mambo ya ajabu ya kukulaumu, ya kukutesa. We pambana nayo, pambana nayo, tengeneza utu wako, tengeneza ujana wako. Kwa hilo mawili, vijana wangu wapendwa, ni hilo la marafiki, lakini matumizi sahihi ya simu isiwe masaa 24 siku 7 za wiki. Tenga muda fulani, simu iweke pembeni, ili uweze kujipigia simu wewe mwenyewe, uweze kuwasiliana wewe mwenyewe, na mwisho uweze kuwasiliana na Mungu. Kama somo la kwanza, umuite Mungu Baba, na sisi ni udongo katika mikono yako. Hilo ni kwa vijana. Kwa watu wazima, na hasa watu wenye ndoa, unapokaa na mwenzio, wakati mwingine unamchukulia kama yupo yupo tu, unamchukulia yupo yupo tu, lakini ukikaa ukitulia, ukizingatia, unaweza ukaona mambo mengi makubwa ya mwenzio. Siku moja nilikuwa na kesi ya ndoa. Vijana wawili waligombana katika ndoa yao, mke na mume, kwa ugomvi mkubwa. Wakaja tukasuluhishana siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu. Baadaye nikamwambia, hebu nendeni, kila mmoja msiongee kule, kila mmoja aangalie mabaya na mazuri ya mwenzio, na ikiwezekana andika kwenye daftari. Sasa siku hiyo akaja yule dada, nikamwambia, wewe dada, ingia, hebu jieleze peke yako, umeona mazuri yapi ya mumeo. Baada ya mazungumzo marefu, yule dada akasema, Father, nimetambua mume wangu ananipenda, ameninunulia hiki, ananijali, anakuja mapema nyumbani, yani ananiuliza kama sijala, ananiuliza vitu vingi nikiwa kazini. Yani nimegundua ana upendo wa dhati. Sasa mwishoni nikamuuliza yule dada, wewe mbona unampiga mwenzio matukio? Ya vijana unajua wanampiga mwenzio nini? Matukio mengi. Kasha Father, ubinadamu ni shetani, lakini mume wangu ananipenda. Baadaye akaja yule kijana, baada ya kuzingatia akasema, Father, mimi nampenda mke wangu, na hata katika udhaifu wake naendelea kumpenda, na yeye licha ya vurugu zake kuna vitu fulani naona nampenda. Ikanifundisha kwamba kuna ndoa nyingi sana tumezizika, zimeharibika, watu wameachana, hatujawapa muda wa kutafakari, muda wa kuchunguzana. Na namna ya kuchunguzana ni usaidizi wa watu wengine. Katika hili napenda kusema au kusisitiza, sisi watu wazima na hasa ndani ya ndoa, mkeo anakupikia, anakufulia, anakutandikia kitanda, usimuone tu basi yupo yupo. Tafuta nafasi wakati mwingine wa kuzingatia, na ukizingatia kwamba mke wangu ni mwema na mzuri kwangu, onesha Waafrika ni wagumu sana kusema. Akishakula chakula ugali, baba anaondoka tu, lakini anaona ni udhaifu kumshukuru mama kwa chakula alicholeta nyumbani. We baba, sema tu mama, chakula kizuri, asante sana. Ukishaanza baba kushukuru, na watoto nao wanashukuru, na baadaye mama, hata kama kuna madhaifu na ugomvi, anarudi nyuma. Kwa kuzingatia ni kukaa pamoja, kuongea pamoja, kuyatafakari na hata kuyaangalia yale yaliyokuwa mabovu. Pima mabovu yako matatu, mazuri yako saba. Sasa nitakata mkono kwa sababu mtoto anajisaidia katika kiganja? Siwezi kukata hata siku moja. Kwa mara nyingi tuna usingizi wa ugomvi, uhasama, na hata mpaka ndoa inaharibika kwa sababu hatuna nafasi ya kukaa pamoja. La tatu, kukesha, ambapo Kristo anatualika tukeshe. Nimeona tutafakari katika jumuiya kubwa, na tuna jumuiya ndogo ndogo, tuna jumuiya za familia mbalimbali. Tupeane nafasi ya kutafakari kwa pamoja kama familia. Katika mazingira yetu ya Kiafrika, tunapokaa na watoto, mara nyingi tunaona ni wakuwapa tu maelekezo, kuwapa tu kitu cha kufanya. Nakumbuka nilivyopasi shule kwenda sekondari, hata ninaenda shule gani baba hakuniambia, mkoa gani hakuniambia. Akasema haya, mizigo yako, sanduku lako weka kwenye baskeli. Wakakokota baskeli mpaka kituo cha basi. Wakati hakuna basi, kuna lori tu la kijiji. Unapanda kwenye lori la kijiji na baba, baadaye unaona tu mnaenda mnaenda mnaingia mjini, alafu anakupeleka shule yako ndio hii. Waafrika tuna maelekeo yale ya kwamba watoto ni wa kuwafanyia, wa kuwapatia. Lakini siku moja baba mmoja alinigutusha, aliniambia, Father, siku moja tulikaa kwenye kikao cha familia jioni over the weekend, akasema, nikauliza wanangu na mke wangu, mnaonaje tuitumie wiki hii namna gani, Jumamosi na Jumapili? Akanyanyuka mtoto wao mdogo wa darasa la pili akamwambia baba na mama, baba, mi naomba tukamtembelee shangazi yule aliyekatwa mguu. Shangazi yao mmoja alikatwa mguu, alikuwa na kisukari. Sasa hawa walikuwa wamemmisi anti wao. Yule mdogo akasema, baba, tukamtembelee shangazi. Mama akasema, ili wazo mume wangu ni zuri sana, twende. Wakaenda wakanunua matunda, wakanunua vitu mbalimbali. Jumapili wakampelekea shangazi. Familia inayokaa pamoja inatafakari pamoja. Familia inayokaa pamoja hata maumivu na shida wanazitambua pamoja. Sasa sisi katika familia kubwa ya Kanisa la Mungu na jumuiya ya familia, tusaidiane katika kukesha, tuweze kung'amua mahali ambapo tutie nguvu, mahali ambapo tuweke msukumo zaidi, lakini mahali ambapo hata mdogo hata mtoto anaweza kuchangia. Na hili nalo tulibebe kama familia kubwa ya Kanisa la Afrika. Watoto ni sehemu muhimu sana, ni sehemu muhimu sana, na sio wale wanywe waende shule, lakini na wao wana vitu wanaviona. Tukiwapa tabia ile ya wao nao kusema, kuchangia, watatusaidia sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo watu wakubwa hamwezi kuviona, lakini wakubwa wadogo wanaweza kuziona kwa urahisi. Nimalizie kwa kusema, wapendwa, tumeingia katika juma muhimu. Fungueni macho, kila mmoja afungue macho. Na ndio maana hata mavazi unaona rangi ya zambarau. Wanakwaya ametusaidia sana, amevaa mavazi ya kipindi cha Majilio kuonyesha kwamba ni rangi ambayo tunashuka chini, sio rangi ya kijani na rangi ya utukufu nyeupe. Tunashuka chini, sisi ni udongo, tumekosea, huyu ni baba yetu. Lakini huyu baba atatuuliza siku moja huko mbele ya safari, kwa nini mlifanya hivi, mlifanya hivi? Kwa hiyo tunashuka chini, lakini kushuka chini kwetu ndio kupanda juu. Tunaposhuka chini ndipo tunapopanda juu. Basi Mungu atubariki. Majilio hii tunayoianza ikawa ya baraka kwa kila mmoja wetu, na sote tuweze kubadilika, tuondoke katika usingizi wa maisha na tuweze kumwona Mungu vile alivyo. Tumsifu Yesu Kristo.